Wanakuambia kuna joto, lakini watu wamekuja wamepiga suti, na suti siku zote huwa ina maana kubwa. Anaweza akawa anaenda ofisini, anaweza akawa anaenda kwenye shughuli ambayo inahusiana na suti. Kuja sasa hivi wewe mwenyewe unawafahamu, lakini Watanzania wangependa kufahamu kitu gani hasa kimewafanya muwai
Usipomshukuru Manara ulaaniwe. Unaona ulivyoanza kuwa na afya sasa. Kipindi cha kwanza kabla ya kuingia Manara TV ulikuwa umekondeana. Unaona hii afya? Umeona afya?
Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru sana bosi wako.
Bosi wako mshukuru. Hata juzi nilikuwa na bosi wako anasema nafikiria wafanyakazi niongeze mshahara. Yaani mshahara nao hapa hautoshi, nataka aongeze.
Bosi, shukrani sana. Bwana, hilo swala la kuongeza mshahara mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kulifikisha. Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Mwanzo alisema waja leo waondoka leo, siku ya pili hapa.
Yaani msemo umebadilika. Twaja jana tujui tutatoka lini.
Ndio ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa, tutafanyaje? Tanga ni tofauti na sehemu zingine. Yaani maji ya kuoga kule mikoani kwingine ni maji ya kuoga. Ila maji ya huku ya kuoga Tanga ukiwa na sukari ni chai.
Kumekuwa na tatizo kubwa baada ya mechi lazima mtafutane ndio muondoke pamoja. Yaani kuanzia uwanjani tu kupoteana.
Kwanza niseme ukweli ndo nimemuona leo.
Bwana.
Ya, Jana usiku.
Tangia lini?
Ulienda wapi? Zuri kwema.
Yaani baada ya matokeo mimi nilishindwa kuelewa umeenda wapi?
Nani mimi?
Mbona ulihuzunika? Kwa kuna shida gani?
Nilikuwa kwenye gari la Azam.
Poleni, poleni.
Kaka.
Mlikuwa mnalia?
Tumelia sana.
Ila ugali sukari mlikula?
Yeah, na ice cream kidogo.
Na ice
Lakini Watanzania wangependa kufahamu sababu zilizopelekea Azam FC kwa goli 2-0.
Mahaba. Mahaba ndo moja ya kitu ambacho kimesababisha Azam wapoteze ule mchezo, kwa sababu the way walivyopokelewa hapa Tanga, walikutana na masaji za Kitanga wachezaji, wakakutana na treatment za Kitanga, kitu ambacho kiwafanya wakasahau nini cha kufanya. Kwa hiyo ni moja ya pressure ambayo imewasababisha wakiwa uwanjani wakawa wanakumbuka tu kitu, wakawa wanakumbuka tu mahaba.
Kwa tunavyoongea mahaba unayozungumza wewe, mnyama huyo hapo Simba Sports Club mwenyewe akiwa anaingia hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Burudani itaendelea ama ni kitu gani ambacho kitaendelea? Nyinyi kama mashahidi, watu wanakuambia ngoma onana. Ngoma onana, no chance siku ya leo.
Ukiangalia ngoma onana itaonana kama yeye mwenyewe ataamua kuonana na mpira. Kama ataonana na mpira vizuri, basi kuna uhakika wa Onana kuonana na nyavu.
Lina hasira sana kaka.
Matokeo.
Eh?
Matokeo.
Matokeo, lakini wao ndio mechi yao ya kwanza.
Wewe hasira umeiona hapa?
Wewe unaona nika distance ya kutoka hapa mpaka hapo speed hiyo kweli jamani.
Unaona gari lilipopita
Inatabiria nini? Inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba kuna mambo mazuri yanakuja. Haieleweki ni upande gani, lakini inaonekana pia kuna mtu atalia sana leo.
Kipa wa Azam nini kilimsibu siku ya jana kutoonyesha kiwango chake ambacho kocha amekiri kwamba katika pre-season ndio alikuwa kipa bora kuliko makipa wengine?
Picnic. Kwanza watu waelewe Azam hawakwenda pre-season, walienda picnic. Kwa sababu kama wameenda picnic haiwezekani uende nje ya nchi uite picnic kwa mamilioni, alafu aliyeenda kwa shilingi 600 kwa kuvuka kwa pantoni ya kufumue. Ile sio pre-season, ile ni picnic. Yanga ndo walienda picnic, walienda pre-season. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kipa kujikuta bado anajua yuko kwenye honeymoon, kumbe yuko kwenye mchezo.
Tanga waondoka lini?
Tanga kila mtu anaondoka kwa kuamua. Jana Azam aliondoka, sisi tupo kwanza hadi tuone mtu kabisa wa mwisho anayeondoka na ngao ya jamii. Ndio
Kiuhalisia nani unamhitaji finali?
Mimi namhitaji Yanga finali. Namtaka sana Yanga awepo finali, alafu na kati ya Yanga tayari.
Yanga tayari yupo finali.
Basi kati ya Singida na Simba mmoja namuhitaji, kwa sababu ikiwa Yanga na Simba itapendeza, lakini pia wakiwa watoto wa mama mmoja Frank na Faustina itapendeza zaidi.
Tumalize na hii Azizi Stefan Ki.
Mheshimu, naomba umuongezee heshima.
Yule ni Messi. Yule ni Messi kwa kiwango alichokifanya jana. Kama kuna watu walimsema vibaya, waombe radhi. Kwa kiwango alichokionyesha jana, anahitajika kuitwa sasa Lionel Azizi
Kida Pulga
Messi.
Tofauti ya Gamondi na Nabi?
Tofauti ya Gamondi na Nabi ni muda. Muda. Kwa hiyo muda ndio utatupa tofauti. Jana Gamondi kashinda, tunasubiria. Japo mechi ilivyoanza nilianza kumuona sasa anakuwa kama Gababa Levo.
Alivyosogea mbele kidogo nikaanza kumuona anakuwa Gamwijaku. Ila kipindi cha pili dakika ya 85 ndio nikamuona sasa Gamondi mwenyewe. Mpaka zakuja kuisha dakika namuona sasa amekuwa Gamondi Platinum. Ndio nikamuona nikasema ehe, huyu ndio Gamondi.
Tofauti na mimi kubwa ni kwamba Gamondi anatia pressure sana mashabiki kuliko yeye mwenyewe.
Hii imekaaje?
Imekaa viongozi wakubwa jana wa Yanga hawakuwepo kabisa. Pressure zilikuwa ni hivi, unajua, kwa sababu Gamondi anaamini sana kikosi cha mazoezini kuliko kikosi chenyewe. Kwa hiyo Gamondi anahitaji tu shabiki mmoja anakaa naye karibu, anamwambia sasa hawa ni wa mazoezini, hawa ni wa kwenye mechi.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana, nafikiri utakuwa umepata kitu kidogo kabla ya mchezo kuanza majira ya saa 1 usiku. Mbwembwe hizo na cheche za mashabiki ambao bado wanaendelea kujitokeza hapa maeneo ya Mkwakwani Tanga. Mimi ni Pablo Almas, bado naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Raba Kali, mwanangu Hanya amehusika katika mdundo huu hapa hapa Mkwakwani. Tukutane majira ya saa 3 baada ya mchezo kutamatika. Unang'aa, unakidundisha hivi, unadunda kidogo, unadunda, ni burudani tu. Kuna kitu kimegusiwa hapo kwamba bosi wangu amenifanya ninang'aa. Ina maana sikuwa hivi, kuna vidoti vimetoka na kuwa mweupe nini na nini, na swala la mshahara limehusika hapo. Hii ni Manara TV, mpaka wakati mwingine. Bye bye.